Light.
Zaidi, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini?
Ama iko sawa?
Sijui kwa sababu ya huo ukabila ukamdhuru mwanadamu mwenzako, ukamwangamiza mwanadamu mwenzako, ni moto kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yetu nyingine hapa tunazungumzia, tukataja ya kwamba kuna hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyozungumzia kuingizwa motoni kwa hawa watu wenye kuangamizana, wenye kuuana kwa minajili ya misingi ya kiukabila.
Mbele yake. Mbele ya ziko. Shika tu. Kamera iko huko.
Kwa hivyo, Waislamu watukufu, inatekana Uislamu wetu ni usalama, Uislamu wetu ni amani. Leo sisi Waislamu tumefunzwa ya kwamba swala zetu tuelekea kibla kimoja. Kibla chetu ni Kaaba. Sisi sote popote tulipo katika ulimwengu tumefunzwa maamkizi yetu ni mamoja, tuwe kabila tofauti tofauti, lakini tuamkuane kwa maamkizi mamoja, assalamu alaikum warahmatullah. Tumefunzwa mazishi yetu ni sampuli moja, hakuna mazishi ya tajiri na mazishi ya raia na mazishi ya mtawala. Sisi sote mazishi yetu ni sampuli moja. Tumefunzwa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayuhannasu, hey nyinyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika yetu sisi tumewaumbeni kutokamana na baba mmoja na mama mmoja, nani? Baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila, tukawajalia vipote mbalimbali na makabila mbalimbali. Kwa gani? Litaarafu, kwa ajili ili muweze kujuana. Inna akramakum indallahi atqakum, mbora wenu kwa Mwenyezi Mungu ni mchaji wenu. La, hakuna mbora yoyote kwa sababu ya ukabila wake, hakuna mbora wowote kwa ajili eti ya ukoo wake, eti ya kipote chake. Hapana, aliye mbora kati yetu sisi ni yule anayemwogopa Mwenyezi Mungu kulingana na nafsi ya aya hii iliyoko katika surati Al-Hujurati. Kwa hivyo Waislamu, hiyo ndio sisi tunataka tufanyie kazi, na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote ni mandugu. Kwa hivyo Waislamu tunahimizana, licha ya Muislamu hata asiyokuwa Muislamu haifai kudhuriwa kwa sababu ya misingi ya kikabila. Ni ukafiri, ni uovu, na hivyo tutaingia katika moto wa Mwenyezi Mungu. Tupeane usalama wa Kenya, tukae kwa njia nzuri, tupige kura yetu kwa amani. Yoyote itakavyo, vyovyote itakavyokuwa, mwenyewe Mungu mwenyewe ndiye aliyopanga. Kama itakuwaje itakuwaje, lakini sisi tusiwe na malengo na shabaha ya kudhuriana kwa sababu ya tofauti za maukabila yetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala falah. Hayya ala falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin wa yazdadu imanan ma'a imanihim. As-salamu alladhi yusallimu al-mu'minin wa yaghfir lahum dhunubahum wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-ma'bud bil haqq al-munfarid bil wahdaniyya azalan wa abada. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفاعها وقوت الأرواح وغذائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم العرض على الله تعالى والجزاء. قال الله تعالى في محكم كتابه التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na kumswalia kipenzi chake bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zangu katika imani, na wahusieni vile vile pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile nawahusia amani, kwa sababu amani ndiyo nguzo muhimu sana ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya Uislamu. Na nitaanzia hapo hapo alipoachia maalimu wangu Maalim Abu Bakar katika masala ya amani, hasa wakati huu ambapo tunaelekea uchaguzi. Uislamu ni amani. Al-Islam, al-istislam ni amani na ni kujisubmit kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na submission kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa na amani mwenyewe katika nafsi yako na kuhakikisha kuwa wengine ambao uko nao vile vile wana amani. Na ndipo nimeanza na aya katika sura Yunus ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya 25 anasema, wallahu yad'u ila daris salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaita katika nyumba ya amani, wayahdi man yasha ila siratil mustaqim, na anamuongoza yule amtakaye katika njia iliyonyooka. Hapa Dar es Salaam ni nyumba ya Uislamu, ni hii dini yetu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea sisi. Tunajua nguzo thabiti ambayo inawapa watu raha, inawapa watu utulivu ni kuwa na amani katika nafsi yako, ni kuwa na utulivu katika nafsi yako, kuwa na wasiwasi wa aina yoyote. Kila mtu hufurahia jambo kama hili, na ndio Uislamu, kwa sababu Uislamu imetuamrisha jambo hili. Si jambo la kuwa wewe unajifanyia mwenyewe kujitakia nafsi yako, ni jambo ambalo ni amri toka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twajua Assalam ni miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndio mwenye kuleta amani katika ulimwengu, na ili ipatikane amani lazima nafsi zetu tusafishe, tuondoshe mambo mabaya katika nafsi zetu, tuondoshe mambo aliyokataza Mwenyezi Mungu na mtume wake katika nafsi zetu, ndipo idumu ile amani. Amezungumza maalim akasema, mara nyingi sisi kigezo cha kumjaji mwenzako huwa ni kabila lake, lakini mimi nimezaliwa hapa huu wetu Kaloleni, na mpaka leo ukiniuliza huyu kabila lake ni lipi, sitakwambia. Mbali na kuwa kuna ile utani utani, huyu sijui ni Jokindu, Emopongo Kaloleni, sijui watu wapi wa Mumias na nini, lakini ukimuuliza mtu haswatan nafsi yake kwamba huyu ni kabila gani, hatakwambia. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumeishi na muamala ambayo anautaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muamala wa kutonasibiana kwa ajili ya kabila la mtu fulani ama rangi ya fulani.
Na hivi ndivyo amekuja kutufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbali na kuingia katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama na kuingia katika mafunzo, tumwangalie tu Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe, tumwangalie alikuwa anaishi Bwana Mtume. Angalia alipoanza kuutangaza Uislamu Bwana Mtume amepata kila aina ya kizuizi, amepata matatizo Bwana Mtume, amepigwa, amepingwa mpaka na watu wake wenyewe. Ami yake Abu Lahab kampinga Mtume, tabban laka ya Muhammad, maangamivu ni yako wewe Muhammad. Lakini hakuchoka Mtume, amewatuma maswahaba wende Habash, Ethiopia, akijua fika Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mfalme wa Habash wakati huo alikuwa ni Najash ambaye si Muislamu. Mbali na kuwa msafara wa Waislamu ulifika Habash, lakini Makuraishi nao wakatuma representative wao kwenda kwa Najash kumwambia, bana hawa wamefanya hivi, wamefanya vile, lakini Mwenyezi Mungu amempa idha mfalme wa Habash ambaye alikuwa ni si Muislamu, akawakubali Waislamu, akawakaribisha katika mji wake na akawathibitishia amani na kuwapa fursa na nafasi ya kufanya watakalo. La kwanza. La pili, Mtume sallallahu alayhi wa sallama alipoingia katika mji wa Madina, wakati ule Madina unaitwa Yathrib. Kabila kuu za Madina walikuwa ni Aus na Khazraji. Kabila hizi mbili zilikuwa zinapigana sana, hawana amani kabila hizi, wote wanataka ukubwa, mbali na kuwa kabila moja lilikuwa ni kubwa kuliko lingine. Sasa alipoingia Mtume Madina, jambo la kwanza ambalo alilifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kupatanisha makabila haya mawili. Jambo la kwanza alipowapatanisha makabila haya, akajenga undugu, akajenga ile Islamic Brotherhood. Ikawa hawa hawaangalia tena kwamba huyu ni Aus, huyu ni Khazraj, huyu ni nani, wanaangalia kwa msingi ya sisi ni Waislamu chini ya mwavuli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akajenga ule undugu, Mtume akajenga katiba, katiba ambayo inajulikana sana. Watu wa darasa la tano wanakuambia kuhusiana na the Constitution of Madina. Mtu wa kwanza ambaye katengeneza katiba ulimwenguni ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Miongoni mwa mambo yaliyokuwa katika katiba, moja ni kuwe na amani, watu wasipigane. Kuna hapa Mayahudi, kuna Wakristo, kuna Waislamu, tuishi kwa amani, tusipigane wala tusiitane kwa bila na mambo kama hayo. Jambo kubwa sana alifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuangalie matukio. La tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anarudi Makka, ana nguvu, ana uwezo wa kuweza kuiteka Makka kwa vita na kwa hali yoyote ile. Lakini anafika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Makka na jeshi lake, ananadi Mtume. Angalia, ana uwezo wa kulipiza kisasi. Wale mabwana walimfanyia kila aina ya taabu, kila aina ya dhihaka, kila aina ya matatizo anamfanyia Mtume. Lakini anarudi Mtume anasema, kila ambaye ataketi ndani ya nyumba yake atapata amani. Kila ambaye ataketi ndani ya nyumba yake atafanya nini? Atapata amani. Kila aliyoko katika nyumba ya Abu Sufyan atapata amani. Kila ambaye hatoinua silaha yake atapata amani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatangaza amani wakati wa kuiteka mji wa Makka. Na njiani walipokuwa wanaelekea, sote tumesoma madrasa, tunajua sulhu Hudaybiyah, one of the most critical issues katika ile mkataba wa Hudaybiyah, kwamba makabila ambayo ni marafiki wa Waislamu wasipigane na makabila ambayo marafiki wa Makuraishi.
Na jambo lililovunja lile mkataba wa Hudaibia ni wale Banu Bakr walipowa attack Banu Khuzaa. Banu Khuzaa walikuwa ni marafiki wa Waislamu, Banu Bakr walikuwa ni marafiki wa Quraish. Walipowa attack Banu Khuzaa, basi ile sulhu ikawa imevunjiliwa mbali. Kwa nini? Kwa sababu hawa wamevunja amani ambayo ilikuwa imeandikwa na Bwana Mtume, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Kwa hivyo angalia Bwana Mtume, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, kama champion wa amani. Sasa wewe Muislamu, mfuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mbona na wewe usiwe champion wa amani? Kwa vipi? Kwa maneno yako. Mwenyezi Mungu katuambia idfa billati hiya ahsan, lingania katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mazuri. Epukana na mambo ambayo yataleta uharibifu katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko katika wakati critical. Twajua nchi yetu kama alivyosema Maalim Abubakar mlezi wetu, asema tuko katika wakati critical, na twajua inapokaribia mara nyingi wakati nyakati za uchaguzi mambo huwa inatokota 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 tu inatokota tu kwa kauli ambazo zinatolewa mara nyingi. Hata wale viongozi ambao wanataka kuingizwa katika uongozi hujisahau, mpaka sasa wanatoa maneno katika midomo yao, na maneno yale yanakuwa na athari katika nafsi zetu. Baadaye tunaingiliana wenyewe, tunaanza kufukuzana, oh, sijui kwenda kwenu, wewe ni mtu wa Kindu, wewe ni mtu wa Mumias bana, kwenda kwenu. Sasa kama kila mtu atakwenda kwao, Kaloleni ni ya nani? Kaloleni ni ya nani? Ni yetu sote, lazima tuichunge. Man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi kaannama qatala an-nasa jami'an, ni kuiua ama kuidhuru nafsi ambayo haina hatia, au akaeneza ufisadi katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndipo amani sasa inakosekana. Ni kana kwamba anaandikiwa ameiangamiza ulimwengu mzima. Sasa vipi wewe utataka kuandikiwa ni kama ulimwengu mzima? Lazima tudumu katika amani, tusiifanyie ardhi ufisadi, kwa sababu wewe wampenda Nur, mwingine ampenda fulani, mwingine ampenda fulani. Sasa tunataka kutupiana mikono, tunataka kuoneshana nani nani, kwa sababu ambazo hazina misingi, hazina faida yoyote. Tutakuwa tunaleta uharibifu katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaja Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam kujenga ile umoja na undugu baina yetu sisi, na ndipo Mwenyezi Mungu anatuambia wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, wala tusifanye katika ardhi ufisadi baada ya kuwa imekwishatengenezwa. Na ametaja maalim akasema tunakatazwa sisi kudhuru watu wengine wala kujidhuru wenyewe nafsi zetu. Hufai kujidhuru, la dhirar wala dhirar, hufai kujidhuru wala hufai kumdhuru mtu mwingine. Amri ambayo tunaambiwa. Na pia vipi wewe utaamka ukaenda ndani yake ukamvunjia nyumba yake ukamchomea vitu vyake, jirani ambaye umezaliwa naye umeishi naye, unapopata tabu wenda kwake, unapotaka kununua wenda kwake, inaingia kwenye akili. Akrim jaraka walau kana kafiran, Mtume anatuambia mkirimu jirani wako kama mkafiri. Lazima tukitaka amani idumu katika nafsi zetu na katika mujtamaa wetu, kwanza kuwe na uadilifu, pili kuwe na mapenzi, kuwe na kuheshimiana. Na hapa katika mapenzi ndo kasisitiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam sana, kasisitiza sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Usiwe wewe Muislamu ni mwepesi wa kuwa na confrontation kila wakati. Sasa hivi tuko katika campaign mood, na tunao hata wale ambao wanasimama ni Waislamu, tunao ambao ni watoto wetu sisi wenyewe.
Tumezaliwa nao, tumekuwa nao, wasitufanye tukawa sasa mimi nitagombana na fulani ajili ya fulani. Confrontation isiwe mara nyingi tunakuwa wepesi wa confrontation. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia hata kama akakukosea mwenzako, muombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muombee Mwenyezi Mungu, mapenzi idumu. Mtume anasema la tadkhulu janna hatta tu'minu, katika hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu wa arda, kwamba hamtoingia peponi mpaka muamini, wala tu'minu, na hamtoamini hata tahabu, mpaka mpendane. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabtum. Mtume anawauliza masahabaze, anawaambia, je, niwajulisheni jambo ambalo mkilifanya mtapendana? Hakuwaambia sijui fanyeni nini, toeni mapesa ni aliwaambia afshu salamu bainakum, toeni salamu baina yenu. Wewe ukimwona mwenzako mtolee salamu, mwambie assalamu alaykum. Wewe ukimwona mwenzako muombe amani kwa Mwenyezi Mungu. Assalamu ni amani. Abu Huraira radhiallahu anhu kuhusiana na masala ya salamu anamwambia, ikiwa Waislamu wawili mtakuwa mmekosana, the easiest way ya kupatana ni kutoleana salamu. Wewe mtolea yule uliyokosana naye salamu, basi utakuwa ushajitoa katika makosa. Akijibu asijibu, wewe utakuwa umeshajisafisha. Abu Huraira radhiallahu anhu arda. Kwa hivyo tukitoleana salamu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajenga katika nafsi zetu amani. Anatuambia Mtume, ya ayuha nas, enyi watu, afshu salam, toleaneni salamu. Si mwataka amani? Kaloleni mwataka amani. Afshu salam, toleaneni salamu. Wa at'imu ta'am, na mlishane chakula. Wasallu billaili wannasu niyam, na mswali usiku, amkeni usiku mswali ili hali watu wamelala, ili muombe amani. Anasema Mtume, tadkhulul jannata bisalam, mutaingia peponi na kwa amani. Mambo madogo mafunzo ya Bwana sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ikiwa tunataka hii amani, na hii amani si nje peke yake. Wajua unaweza toka useme khatibu leo tuko nje tusalimiane, tukue na amani. Amani hii inaanza ndani ya nyumba yako. Ikiwa mke wako wewe hamtakuwa in good terms, patakuwa na amani ndani ya ile nyumba? Patakuwa na amani? Wewe ukiamka asubuhi umefura, umeuna, mkeo hata salamu haumpi, ni kama simba tu, patakuwa na amani ndani ya nyumba? Hamna amani. Lazima uanze kuijenga ile amani ndani ya nyumba yako. Mke wako mhudumie inavyotakikana. Ukiamka asubuhi msalimie, jamani, mke wangu salamu alaykum, umeamkaje? Watoto salamu alaykum, umeamkaje? Ukiwa treat vizuri, basi ile nyumba itakuwa na mapenzi, itakuwa na amani. Kisha ukitoka nje, majirani zako pia wasalimie, wajulie hali, waulize namna hivyo. Ndivyo alivyokuwa anafanya Mtume. Si mambo ati kwamba tusema tu, ndivyo alivyokuwa anafanya Mtume. Kutuambia jirani nyumba 40 si machezo, lazima ujue welfare ya wote. Kisha ukishatoka kwa majirani, sasa kwa ahlul aqarib, wale walioko karibu na wewe sasa. Kisha msikitini pia lazima tuswali, tunapomaliza kuswali tusalimiane, tujuliane, tusalimiane tena kwa mikono, tena tusalimiane kwa mikono. Pengine utakuwa na matatizo, ukimsalimia kwa mkono ukafungua nafsi ukajenga ile amani, atakwambia jamani, mimi niko hivi na hivi na hivi, naomba unisaidie. Watoto wetu tuwaombeeni dua, tujenge hiyo amani nafsi zao, tuambie jamani, hii mambo ya ukabila, rangi na nini haipo dini hii, tumejaliwa ili tuweze kujuana tu. Shuuban wa qabaila nilitaarafu.
Ndivyo alivyotufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho kabisa, kama nilivyotanguliza kusema, tuna watu ambao wasimama wataka kuchaguliwa, tuwapenda, kuna wengine hatuwapendi. Wasitukosanishe jamani, wasitufanye tukachafua mujtamaa wetu, ukashindwa unapopata matatizo utamkimbilia nani? Kwa sababu yule ambaye ungemfaa kumkimbilia ulishamtukana, ukatafutia kila aina ya vituko, hauna tena sura ya kurudi kwake. Tuchunge mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaloleni yajulikana kwamba ni mtaa wa amani. Hata 2007 wakati Kenya mzima iliwaka moto, Kaloleni ilikuwa na amani. Yajulikana mtaa huu. Hata waliojitoa walijitoa kwa sababu ya uoga wao tu, si kwa sababu walibebewa kisu, sijui nini hapa, yajulikana. Kwa hivyo tudumishe na kila mitaa ya Kiislamu, si Kaloleni peke yake, kila mitaa ya Kiislamu palipotokea machafuko, mitaa yote ya Kiislamu ilikuwa na amani. Hata mitaa zetu za Nairobi, mbali na zinazo zimejaza watu kwa Waislamu, lakini zile ambao majority ni Waislamu hapakuwa na matatizo yoyote. Nakumbuka mimi niko katika mtaa wa Eastleigh, napigiwa simu, naambiwa Imam nitumie credit hata shilingi 20 tu, huku kwetu hakuna. Mpaka namuuliza kuna aje? Sisi huku kwetu tuendelea na shughuli zetu kama kawaida tu. Nitumie, nisaidie. Ukiwapigia watu wa Kaloleni wako sawa. Sasa tuidumishe hiyo. Twajua kuna tunawapenda, twataka wapite, na twajua kuna wale ambao hatuwapendi, hatutaki wapite. Lakini wewe ndio utachagua, Mwenyezi Mungu naye pia atachagua, na tukubali. Unapotokea kwamba ni huyu amechaguliwa, kubali. Yeye ndo amechaguliwa, uheshimu, wala usimharibie mwingine, wala usimtukane mwingine, wala usimpige, wala usimfanyie dhara la aina yoyote. Ndivyo alivyotufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yule unayempenda mwangalie ana sera gani, atakusaidia vipi, atasaidia Waislamu vipi. Isiwe ni mambo ya twavaa makanzu na kofia kisha twawaita wanasiasa, tunawaambia sasa sisi kama Waislamu tumeamua wewe, alafu media za piga mapicha hapo, kisha wanaenda kuandika katika magazeti Waislamu Kenya mzima wameamua sasa ni Nur. Kila mtu ana uhuru wa kujiamulia mwenyewe atakaye. Mimi hapa katika mimbar siwezi kukwambia nichague mimi bwana. Nafsi yako wajua mtaka nani. Ni Muislamu mwenzako, unaona huyu Muislamu mwenzako atanisaidia, ahlan wa sahlan. Ukiona ni Muislamu mwenzako lakini hana zile sifa za kukusaidia, basi pia utafanya. Lakini la muhimu ni tudumishe amani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia tuwe ni miongoni mwa waja wa kheri ambao wanapenda amani. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.